Bwana. Unamtumaini nani, mtu wa Mungu? Mungu anamfundisha mtoto wake Sulemani. Leo Mungu anakufundisha wewe. Umetumaini nini? Ehe, maliza.
Mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Ni kumtumaini Bwana na kumcha. Wangapi wanaelewa maana ya kumcha Bwana? Wameona usemi wako, wameona kauli zako, watu wana declare, wanasema jamani, huyu Mina ni mcha Mungu. Mtu mpaka aseme huyu ni mcha Mungu, ziko kanuni yako, mambo ambayo umeonyesha kwa watu hata wakasema I see, huyu mtu ni mcha Mungu. Naongea na mtu, naongea na mtu, yanakuelewa haya mambo yanayoongea, yanakuelewa kabisa. Mtumaini Bwana ili uweze kufanikiwa. Ehe,
Mche Bwana ukajiepushe na uovu,
mche Bwana akajiepushe na uovu.
itakuwa afya mwilini pako.
Anasema unapojiepusha na uovu, ukiamua kumcha Mungu, anasema itakuwa afya mwilini mwako. Kuna wakati mwingine unapitia magonjwa yasiyoeleweka kwa sababu umekaa nje ya mstari wa Bwana. Leo Bwana anasema rudi. Kitendo cha kukaa kwenye uwepo wa Bwana, utashangaa magonjwa yanaachia, utashangaa mapepo yanaachia, kwa sababu umeamua kumcha Bwana. Ni kwa sababu umeacha kumcha Bwana, magonjwa yanakuandama. Kumbe ukimcha Bwana itakuwa afya kwenye maisha yako. Shamba asiyemkubali Yesu, asiyemcha Bwana na anayemcha Bwana ni nani mshamba? Dhambi zilikuweko tangia Adamu na Hawa, wewe unazitenda hizo hizo, nani mshamba? Sisi wenzako tumezikimbia, maana tumeona zimepitwa na wakati. Haleluya! Tumeona dhambi imepitwa na wakati, maidia. Uzinzi umepitwa na wakati, ujambazi umepitwa na wakati, unyang'anyi umepitwa na wakati. Tumeondoka huko, maana ni washamba wako huko. Sisi tumekimbia, tumeingia kwa Yesu. Kwa Yesu kila kitu ni new fashion. Ni dhambi gani mpya ambayo ikaitwa new fashion? Dhambi ya uzinzi ilikuweko tangia Sodoma na Gomora. Nani mshamba? Asiyemjua Mungu na anayemjua Mungu. Watu wanalewa, mtu anakojoa mbele ya watoto. Nani mshamba? Hey! Utakuta ni baba kabisa, ni mume wa mtu, amelewa chakali, anatembea njiani hajielewi, anakojoa mbele za watoto. Nani mshamba? Atendaye dhambi ni mshamba. Haleluya, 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 haleluya. Bwana anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni mifupa ya mafuta kwenye mifupa yako. Kumcha Bwana anasema ni afya ya mtu. Haleluya. Na ndio maana Bwana nimemwambia, niache niwe mzima nikutumikie, maana nakutumikia wewe, sihitaji kuumwa. Haleluya. Maana kumcha Bwana ni afya. Saa zingine unaumwa kwa sababu hueleweki kanisani uko wapi. Hujui kufuta kiti, hujui nani kafagia, wewe ni wa kuingia, wewe ni wa kutoka. Yesu yu hai. Sema ndani yangu. Yesu yu hai. Yuko hai kweli? Yesu yu hai. Filipo akamwambia yule mwanamke wa Kushi, je, haya yanakuelea? Haya ninayokuambia leo yanakuelea? Ili uweze kupiga hatua, lazima umwamue kwa makusudi kali kumwamini Mungu na kumtumaini. Malizia.
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Mheshimu Bwana
Mheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
Anasema ndipo ghala zako Leo watu wanasema, baba, umesema tutaingia mjini, tutabarikiwa, utajaza maghala yetu, umesema tutateka, utateka na visivyotekeka. Umesahau. Rudia maagizo ambayo Mungu anamwagiza Suleiman. Rudia, soma kwa haraka, usikilize, alafu
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
anasema kabla hujajaziwa maghala, cha kwanza mtumaini Bwana.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Anasema wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako.
Asante. Ulimaliza mpaka ska. Kuzingatia katika kumtumaini Bwana kabla hujazifikia nini? Baraka zako. Naanza moja. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, ili uzipate baraka za Bwana, ili Bwana ajaze maghala yako. Cha kwanza lazima maisha yako yawe ya kumpenda Mungu, maisha ya kumtumaini nani? Sijui kama naongea na mtu. Wewe pepo ni unayechukua akili za watu na kupiga kwa jina la Yesu, na kupiga kwa jina la Yesu, na kupiga kwa jina la Yesu. Unajua kuna wakati mimi niko hapa juu, najua mtu anasema amen, lakini unaona kabisa kuna kilichoingia ndani yake. Yaani anashikilia hapo, usisikilize ili usiweze kwenda kwenye hatima yako. Nimesema ili ufikie kwenye mafanikio, cha kwanza lazima umtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Maana sifiwe. Haleluya watumishi. Haleluya. Kabla hujafikia baraka ziko yako maagizo. Na Mungu anasema ili ufikie baraka zako, anasema cha kwanza lazima uwekeze imani kwa Mungu. Lazima umtumaini Mungu kwa moyo wako. Unajua kuna wakati mwingine tunamtolea Mungu, kuna wakati mwingine tunamtumaini Mungu, kuna wakati tunahamisha matumaini. Tunapoona mambo yanachelewa, tunaona Mungu anachelewa. Bwana anasema yachelewi wala hawai. Wewe kazi yako ni moja, usitake kujua utabarikiwa lini. Hiyo sio kazi yako. Usitake kujua utabarikiwa kesho, hiyo sio kazi yako. Bwana akisema atakubariki, wewe timiza masharti. Kubariki atakubariki tu. Kukuinua Mama Mamnyaga atakuinua tu. Kazi yako ni moja, kumtumaini Bwana. Watu wengi leo wamepoteza baraka kwa sababu wanaona Mungu anachelewa. Kwa hivyo wanaondoa matumaini kwa Mungu. Hata kutoa kwao mwanzoni wanatoa, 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 wanatoa. Yaani anakuwa anatoa, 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 anatoa. Akifika hatua anaona siku zinaenda mambo hayaeleweki, anasema ase. Mungu gani huyu? Mnyakyusa akisema ase, yaani amekudharau mwisho hizi. Tena kama umemuuzi ukisikia Mnyakyusa akisema ase na mkomee muju. Hasa Wanyakyusa wa Kyela. Mnyakyusa wa Kyela nengatie na mkome mojo. Haleluya! Wanyakyusa na tania au kweli? Wangapi Wanyakyusa wa Kyela hapa? Sasa ndio maana amecheka mchungaji pale. Yaani Mnyakyusa ukiona umemkorofisha tena wa Kyela, Wa Kyela wapendagi ujinga. Hawataki ujinga. Unaelewa? Alafu ni wazuri, alafu wanajikubali. Maana ni wapwani kule. Mimi watu nikiwaambia Mnyakyusa wanakataaga. Lakini ni Mnyakyusa original. Ila ni wapwani. Bwana Yesu asifiwe. Mnyakyusa kama ulimuuzi, mko karibu naye akasema sa ngokomemo. Dogo leka ngokomemo, tayari yuko mwilini. Yaani ukisikia Mnyakyusa akisema ase, kimbia. Ndivyo watu wanaingia kwa Mungu kwa spidi, lakini Mungu naye anaona, anasema huyu kwa spidi alionayo nitaangalia hii ni spidi ya Mungu au ni spidi kwa sababu anataka kitu fulani. Mungu ananyamaza kimya ili aone spidi yako. Anaona spidi inaanza kushuka, spidi inaanza kushuka. Shetani anasema si huyu ulisema mtu wako, Ili ubarikiwe lazima uendelee kuwekeza matumaini kwa Bwana. Hata kama unaona mambo ni magumu, wekeza matumaini kwa Bwana. Hata kama unaona mambo hayaendi, wekeza matumaini kwa Bwana. Siku moja nilikuwa naongea na mkamwana wangu Esther. Akasema, mama, unaonekana ulimfundisha sana Nelson kwa habari ya kumtumikia Mungu. Lazima uanze na watu wa nyumbani mwako. Siwezi kuwapenda sana nyinyi, lakini watu wa nyumbani siwapendi. Hapana, Bwana ameniinua ili niweze kuwainua na wa nyumbani mwangu. Bwana amenibariki ili niwabariki na wa nyumbani mwangu. Kuna wengine wanabarikiwa, watu wa nyumbani mwao hawana ubia na hizo baraka. Huwezi ukatuambia unapenda wewe kama huwapendi watu wa nyumbani mwako. Biblia inasema mtu asiyewapenda watu wa nyumbani mwake sawa sana mtu asiyeamini. Leo tuna wasanii, unamwona mshirika ana upendo kwa mchungaji, lakini hajawahi kumtumia mamake hata shilingi. Mimi siku moja nilimwambiaga Fred, nilijisikia tu kumwambia hivyo, na kumbe Mungu alitaka afanye hivyo. Nikamwambia nataka uninunulie kitenge, uniletee nikubariki. Wiki la kwanza nikamuita Fred, nilikwambia ninunulie kitenge, nishone hicho kitenge afu nikubariki. Kwa kawaida mimi nisingeweza kumwomba yule kitenge. Vitenge mimi saa zingine nakuaga ndani vimejaa vya kushona, lakini nilikuwa nataka nimbariki yule kijana. Sielewi kwa nini Mungu alisema hivyo. Sasa siku moja wakati tunaongea, tukawasiliana na mama. Alikuwa hajawasiliana na mamake kwa muda mrefu, na alikuwa ndo ameokoka tu, lakini akanieleza sana. Wakati tumekaa tunaongea, nikaanza kumueleza sana habari za mamake. Nikamwambia, mwanangu, baraka ziko kwa mama yako. Nikaongea naye, nikashangaa tu mtu anaongea naye analia sana. Akasema, mama, mbona unaongea ni kama unafichua kilichoko ndani yangu. Kwa muda mrefu sana nilipoondoka nyumbani kwa sababu